Karibu tena, tuko hapa tukiangalia siasa za dunia na mchambuzi wako leo sio mimi hapa, lakini tunaye mwalimu wa wachambuzi hapa hewani, Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Upo bwana?
Ndugu yangu nipo. Vipi huko mliko nyinyi?
Hizi huku ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake.
Maeneo mengine amani hakuna Mwakilembe.
Ya, na katika kutokuwa na amani, na mimi kuna jambo nataka kuuliza hapa ambalo kwanza wadau wamejiuliza sana, na mimi nikasema ngoja nililete kwako ili tuweze kuona. Kwanza ni kuhusiana na uvamizi ambao Ukraine aliufanya, alithubutu kuufanya kuingia ndani ya mkoa wa Kursk, ambapo tunajua Kursk iko karibu na mkoa wa Sumy wa Ukraine. Sasa Kursk ni Urusi. Kwa Putin naye afili maumivu ambayo aliyafanya kwa kuvamia Ukraine, ndo madai ya Volodymyr Zelensky. Lakini sasa watu wadau wanauliza, imekuwaje Vladimir Putin hachukui hatua kubwa za kuweza kudili na hawa manyang'au sawa sawa proper, mpaka imefika mahali sasa makamanda wake wa ngazi za juu wanalipukiwa na mabomu huko tena nini huko Urusi kabisa, ndani ya Urusi. Sasa hili ndilo swali ambalo limewasumbua sana wadau, wanataka kulijua.
Asante mwalimu wa neno la Mungu. Lakini fahamu tu kwamba sio kwamba achukue hatua. Hiyo hatua Vladimir Putin anachukua nyingi sana na anachukua hatua kubwa sana, kubwa sana. Lakini hatua anazochukua, yani tuje kwenye hatua anazochukua, sababu kuchukua hatua anachukua kubwa sana. Umeona mpaka imefika hatua mwanzoni kabisa baada ya kuvamia Kursk alichukua hatua kubwa mpaka dunia ilishangaa. Ikawa inahoji kwa nini Vladimir Putin anatumia nguvu kubwa kiasi hiki? Kwa nini asiende taratibu taratibu? Kwa sababu kipindi Zelensky amemvamia mji wa Kursk, utakumbuka Vladimir Putin alikuwa anatumia mpaka mabomu yenye uzito wa kilo 700, kilo 800, na ikaenda mpaka kilo 900, mpaka tani moja mabomu hayo. Na hayo mabomu anapiga wapi? Anapiga ndani ya mji wa Kursk. Mji wa Kursk yuko wapi? Mji wa Kursk uko ndani ya Urusi. Umeona? Kwa mwisho wa siku akagundua kwamba anapiga mabomu lakini anaharibu pia mji wake, anaharibu miundombinu ya nchi yake, yaani anaharibu nchi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kabisa akasema kwamba basi hakuna shida, hakuna namna ya kuweza kutumia nguvu kubwa. Lakini mbali na hivyo alikuwa anatumia kwa siku tu, kwa Kilembe anatumia karibia bilioni 1 na milioni 700, na nazungumzia hizi ni dola za Kimarekani kwa siku moja tu peke yake. Ilifika hatua anatumia mpaka zile ndege za kivita ambazo zile Su underscore 31, ile MiG 31, 34, 35, ile ndege za kivita ambazo inabeba kombora bomu moja tu unakuta lina thamani ya bilioni 20.
Sasa Mpoki, yani sawa, na asante kwa kuendelea kufafanusha.
Bilioni kubwa. Naam. Mimi nimekuelewa kwamba hoja yangu ni nini, kwamba sio kwamba ametumia nguvu kubwa, nguvu kubwa ametumia sana, isipokuwa turudi kwenye hiyo nguvu kubwa.
Ehe.
Je, matokeo yani matokeo ya hiyo nguvu ambayo ameitumia.
Okay.
Maana umeanza kwamba kwa nini asitumie, kwa nini atumii nguvu kubwa, kwa nini
Anaremba, naonekana anaremba remba.
analemba mwandiko kwenye barua ya msiba. Ndivyo ambapo wewe upo kwamba Urusi analemba mwandiko kwenye barua ya msiba. Nikasema hapana, sio kama analemba mwandiko, halembi mwandiko. Maamuzi makubwa anachukua, mabomu makubwa anatumia, ndege za anatumia, yani anafanya kila aina, kila anachokifanya anakifanya, isipokuwa tuangalie kwenye matokeo. Je, hizi hatua ambazo anachukua Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki, hizi hatua je zina matokeo? Yaani zina matokeo gani kwa upande wa Ukraine? Je, Ukraine anapata matokeo gani? Kifupi ni kwamba matokeo na hakuna. Matokeo ni nini? Hakuna. Yaani anatumia nguvu kubwa na matokeo hakuna. Hatuoni matokeo ambayo mpaka Ukraine labda pengine aogope, Ukraine arudi nyuma, Ukraine labda yaani Ukraine ndo kwanza anasonga mbele, ndo kwanza anajipanga, ndo kwanza anafanya withdrawing and regrouping, ndo kwanza anaishambulia Moscow. Kwa hiyo maana ni kwamba sio kwamba hatua kubwa achukui. Vladimir Putin anachukua kila hatua anayochukua kuhakikisha kwamba anaidhibiti Ukraine, lakini bado hatuoni matokeo kutoka upande wa vita, hatuoni mabadiliko kutoka upande wa vita, sababu hata kuja baadaye anakuja kutumia mabomu ya Oreshnik, makombora ya Oreshnik, makombora ambayo ni hatari zaidi Mwakilembe, ambayo ni hatari sana, lakini mtoto bado Hayo mabomu ya Oreshnik au makombora ya Oreshnik hayajabadilisha msimamo na mtazamo wa vita kama ilivyo kwa upande wa Syria. Umeona vita vimebadilika. Kwa hiyo maana ni kwamba hatua anachukua, lakini matokeo ndio hakuna. Na jambo lingine, mwalimu wa neno la Mungu, kama unavyosema na tumekuwa tukisema, tumekuwa tukiwakumbusha watu hapo muda mrefu ya kwamba vita ni malengo, na pia vile vile vita ni mipango, na pia vile vile vita fahamu kwamba ni washirika na intelijensia. Hivyo ndio vitu vikubwa zaidi. Maanake ni kwamba kama Vladimir Putin anataka abadilishe mtazamo wa vita, yani kwamba vita vibadilike kabisa, yani tuanze moja, yani dunia ishangae kama ilivyoshangaa ile issue ya Syria pale. Syria imebaki mdomo wazi, na sio tu dunia, watu wamebaki mdomo wazi Mwakilembe, watu wanashindwa waongee nini, wamekaa kimya pale Syria. Hoja yangu ni nini Mwakilembe? Hoja yangu ni kwamba inabidi Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, huyu mwamba, inabidi yeye kama yeye amng'oe Zelensky. Cha kwanza ahakikishe anamng'oa Zelensky madarakani. Aidha kama ataamua kumuua amuue, lakini matokeo ya kumuua afahamu kwamba ukimuua Zelensky, ukimuua rais ambaye yuko madarakani, shughuli yake nyingine hiyo ni issue nyingine tofauti kabisa. Lakini sasa vita ni kuthubutu, na dunia hii ndio mbaya. Umeona, ukimuonea huruma wewe atakuonea huruma nani? Kwa ahakikishe anafanya kila namna amuondoe Zelensky, aidha kwa kumuua au kwa kumpindua. Kwa kumuua au kwa kumpindua. Yaani mapinduzi yafanyike pale ghafla binivu. Umeona? Yaani wale FSB au KGB, ile intelijensia ya Urusi ifanye kazi juu chini, yani wapite wapitako, wafikirie wafikiriavyo, wahakikishe wani Zelensky anakuwa katika mikono yao. Yani wahakikishe kwamba wameshamzoa tayari yuko katika mikono yao, aidha wampindue au wamuue. Hilo la kwanza. Hilo la kwanza. La pili, ili Vladimir Putin, kwa sababu adui anazidi kupata nguvu mwalimu. Tumekuwa tukizungumza hapa miaka miwili nyuma kwamba adui anapata nguvu. Kwa nini Vladimir Putin analala? Kwa nini Vladimir Putin analemba mwandiko? Kwa nini asimalize tu? Kwa sababu adui anazidi kupata nguvu. Hivi ninavyozungumza Mwakilembe na wewe, fahamu kwamba kuna kikao kinaendelea huko Brussels. Si unanipata Mwakilembe? Kuna mkutano mkubwa unaendelea Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo hii hivi ninavyozungumza. Hivi ninavyoongea wanakutana Mwakilembe leo hii viongozi wa Umoja wa Ulaya. Ajenda ni nini? Ajenda ni nini Mwakilembe? Ajenda ni kwamba wanakutana ili kuweza kuendelea kumuunga mkono Volodymyr Zelensky. Hiyo ndio ajenda kubwa. Waendelee kumuunga mkono rais wa Ukraine kwa sababu Trump bado haeleweki eleweki, mguu nje mguu ndani. Kwa hiyo wanakutana Umoja wa Ulaya ili waendelee kumuunga mkono Zelensky, na pia vile vile wanajadili uwezekano wa kumpatia Zelensky wanajeshi, yani kila nchi Ulaya nzima itoe wanajeshi 2000 au 3,000 kumsaidia Zelensky zaidi, sababu bado wao hawakubaliani na mpango wa Trump kwamba anaweza faja akamaliza vita. Si umeelewa? Na vile vile hawako tayari kumpa ushindi Vladimir Putin. Sasa mipango kama hiyo unafikiri nini kinafuata? Mipango kama hiyo maana ni kwamba Zelensky anafanya vizuri. Unapoona Umoja wa Ulaya bado wanamuunga mkono, maana Zelensky anafanya vizuri, anafanya vile wanavyotaka wao. Kwa hiyo Mwakilembe, jambo la tatu, inabidi Vladimir Putin aje na maamuzi magumu. Afanye operation moja kabambe, yani kwamba yani sasa kuanzia Moscow mpaka Kiev. Yawe ni maandamano ya vifaru, maandamano ya ndege, maandamano ya mguu, maandamano yani kuanzia Moscow pale mpaka Kiev. Waingie mpaka Kiev pale. Wakiingia pale pale Kiev, zipigwe hata wiki mbili wiki tatu, waondoe serikali iliyopo madarakani. Huo ndio usalama wa Urusi. Urusi haiwezi kuwa salama kama tu amepakana na Ukraine, na Ukraine ambayo inasapotiwa na kuungwa mkono na magharibi. Haiwezi kuwa salama Urusi, Mwakilembe, usijidanganye. Haiwezi kuwa salama kama tu Zelensky bado yupo madarakani. Au kama bado Ukraine inasapotiwa na Marekani, Urusi haiko salama. Kwa maandamano yafanyike upya, na hiyo gharama yake ni kubwa. Gharama yake ni kubwa Mwakilembe, bajeti yake ni kubwa. Unakuwa unajitoa kafara kufanya hivyo. Hilo jambo la ngapi? Jambo la tatu. Jambo la nne, apige nyuki.
Okay.
Apige nyuki. Sasa hakuna, yani sasa Mwakilembe watu wako wanakufa. Zelensky anaipiga Urusi kila kukicha. Ndio tunafahamu huko alizini huku Urusi amefanikiwa. Huko alizini amefanikiwa, akachukua miji na mitaa 137, ametangaza mwenyewe jana. Katangaza Vladimir Putin ya kwamba amechukua miji 100 na mitaa miji 137.
Ametangaza ukanda wa Donbass. Huku ardhini hamna Urusi hana mshindani. Hana mshindani huku, isipokuwa ni kwamba je, Urusi iko salama? Yaani hilo ndio swali ambalo tunajiuliza. Huku ndio umeshinda ardhini, lakini je, Urusi yuko salama? Kwa sababu haiwezekani kwamba mtu anaingia mara ya kwanza, mtoto wa Alexander Dugin ameuawa pale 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 Moscow pale ameuawa na kulipukiwa na bomu, na aliyemuua ni mwanadada anayefahamika kama Natalia. Amekimbilia wapi? Amekimbilia Estonia. Haya, kwa hiyo Mwakilembe, hivi ninavyozungumza wanaingia wauni kutoka Azerbaijan. Azerbaijan karibu pa wanaingia pa wanafanya matukio wanaondoka. Sasa Mwakilembe, ni wazi kabisa kwamba apige nyuklia. Apige nyuklia. Jambo la nne ambalo nimezungumza. Jambo lingine ambalo anatakiwa alizingatie Vladimir Putin ili kuweza kumdhibiti Zelensky. Sababu sasa Zelensky akamatiki, anaisumbua Urusi, na Urusi ni nchi kubwa. Na hii kusumbuliwa kwa Urusi wanazidi kumsoma adui. Kama mtu anaweza kaingia mpaka ndani ya Moscow, ndani kabisa, sababu kama tukio linafanyika kilomita 9 kutoka Kremlin. Kutoka Kremlin mpaka pale tukio lilipofanyika ni kilomita 9. Usalama uko wapi? FSB uko wapi? Jeshi wako wapi? Mapolisi wako wapi? Urusi iko wapi? Yaani Putin alikuwa yuko wapi? Mpaka makamanda wake wa juu kabisa na kwa maana gani kwamba Mwakilembe kuna shida mahali fulani, kuna shida sehemu fulani, mambo hayajakaa sawa, lakini tunafahamu Vladimir Putin ni mtu ambaye yuko vizuri, anajipanga, lakini hawezi kuwa bora wakati wote. Lazima uwe lazima, yani adui yako simpe pumzi. Usimpe pumzi. Wanasema never interrupt your enemy when he or she make a mistake. Yaani usimpe pumzi, yani iwe ni bumper to bumper. Au ni Myahudi. Uwe ni Myahudi alivyo na roho ngumu na roho mbaya. Yaani ni bumper to bumper, hujapumzia upumui. Yaani upumui. Sasa Putin anapumua. Unapumua, unampa adui apumue. Unampaje adui apumue? Watu mpe, yani mpe kesho usiku mchana kama dozi, yani kuanzia asubuhi saa 1 saa 2, yani Zelensky anatakiwa apewe kipigo kama dozi, yani kama dozi mwaka mzima kama yani si mnanipata hivyo nini namaanisha?
Nakuelewa.
Sasa yeye Vladimir Putin anampa pumzi. Unampa pumzi mtu ambaye anasapotiwa na kuungwa mkono na mataifa karibia 50. Unampa pumzi mtu ambaye anapewa kila kitu na Umoja wa Ulaya. Unampa pumzi mtu ambaye hana huruma na wewe kabisa, ameshajihami, ameshapigika, amechoka, yani hana cha kupoteza. Mwakilembe, Zelensky hana cha kupoteza.
Ni kweli.
Hana cha kupoteza Zelensky, hana cha kupoteza. Kilichobaki ni kuharibu. Yaani yule ukisikia watu ambao huyu anatumika na shetani ndio huyu kama Zelensky. Unasikia huyu bwana huyu bwana huyo shetani anamtumia ni kama Zelensky sasa. Anatumika na shetani Zelensky. Kwa hiyo hana cha kupoteza. Kwa hiyo Vladimir Putin anatakiwa afanye maamuzi magumu kama ambavyo wenzake walivyofanya maamuzi magumu upande wa Syria. Mwakilembe, niseme wazi kabisa kwamba wote ambao wanatufuatilia wanaotufuatilia katika kurasa mbalimbali kwenye Ukuu wa Mwafrika au tangu IBM Channel na mpaka hapa tulipofika, basi wasisahau ya kwamba kitabu rasmi tumeshakitoa kingine na tumekiboresha kwa asilimia kubwa, tumeboresha sana, kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kitabu hiki kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kitabu tayari kipo rasmi. Wapige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Ni shilingi 40,000 tu, pamoja na usafiri kwa ujumla shilingi 40,000. Kina kurasa 500. Mwalimu, neno la Mungu.
Naam.
Mimi nikushukuru bwana. Kwa hiyo Vladimir Putin afanya hivyo ambavyo nimekwambia. Kama ni rafiki yako uko naye karibu na una namba zake, mpigie simu, mwambie watu wamechoka kusubiri. Mwambie